Anawawezesha watu ambao wanajua wao ni wadhaifu, bila yeye hawawezi.
God always empowers those people that know that without God they cannot do anything.
All those people who are weak, they can be empowered by God. And not this physical weakness.
Wale watu wote ambao ni wadhaifu wanaweza kutiwa nguvu na Mungu.
Wewe unafikiri kujilegeza legeza, mimi siwezi, mimi siwezi ndio atakusaidia?
Do you think if you just show yourself weak, that's madness?
Huo ni ukichaa kwanza, ni utindo ubongo. Mbele za watu kila siwezi, siwezi jamani, siwezi jamani.
Before people, I cannot do it.
Wewe watu wote wakuone unaweza, Mungu peke yake ndo ajue uwezo.
Let all people know that you can do it, but only God to know that you cannot do it.
Umenisikia nilichosema? Let every person see you as a person who can do it, and only God.
Kila mtu akuone kama unaweza, na Mungu peke yake ndiye ambaye akuone ni mdhaifu.
That's the vice versa of life. Unajionyesha mbele za watu kwa huruma kabisa, jamani, mimi ni chombo tu
Praise the Lord. I'm only a vessel
kisichojua chochote.
that does not know anything.
Mimi ni mdudu.
I am an insect.
Na maadui wako hapo nyuma wanakuangalia na wanasema, haliwezi.
And the enemies are just looking at you to say that you cannot do it.
Hao watu hawa achana nao. Watu waweza kuunga hadi mkono kusema uko vizuri, lakini ndani wanasema tuone kama anaweza.
These people can also shake hands with you.
Listen, kila mtu akuone unaweza unachotakiwa kufanya.
Let everyone see that you can do.
Mungu peke yake sirini ndo awe na taarifa zako ya kwamba bila yeye wewe huwezi.
Only God in secret
Lakini usinyonyeshe watu hapa I cannot do it.
should have your information that without him you cannot do it.
Si, watu hawana huruma.
People do not have compassion.
In fact, people they are seeking for their own opportunity.
Watu wenyewe wanatafuta fursa zao.
Sasa tofauti ni nini? Watu wanamuonyesha Mungu pamoja na watu hawawezi.
Now, what happens is that people show God and they also show people that they cannot do it.
Unafikiri ndio udhaifu huo?
You think that's the weakness.
Huo ni utatizo.
No, that's a problem.
That's a psychological problem.
Hiyo ni tatizo la kisaikolojia.
Watu wote waone. Ndio maana kuna saa ukiona natokea hapa, ukiniangalia hivyo unaona yani kile kitu kinawezekana.
When you see me here, you see that everything is possible.
Hey, unaona inawezekana.
You see all things are possible.
Tunasema tunajenga, wote mnaona kwa anavyoongea mtumishi wa Mungu ni bilionea, inawezekana.
We say when we are building, it's that we are truly building.
Nimehakikisha wote mnaelewa naweza.
I make sure that all of you understand that I can do it.
Lakini ungenikuta sirini, hey, ungeenda kuniombea.
But you find me in my secret place, you would go and pray for me.
Wewe unaonyesha hadi na watu, unasimama mbele zao.
You even show people. You stand before them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wapendwa, jukumu hili ni zito, ni zito.
This responsibility is very hard.
Unafikiri ni unyenyekevu, kumbe una matatizo ya ubongo.
You think it's humbleness, but you have a psychological problem.
Listen, it's a law, eh? That's the vice versa of life.
Sikiliza, hii ni kanuni.
Let every man see you.
Mtu yoyote akuone kwamba unaweza kila kitu,
You can do everything. But only God in a secret.
lakini Mungu pekee sirini, huo ndio unyenyekevu.
That's the humbleness now. Wewe ukija kuonyesha watu uweze, haisaidii kitu.
When you come and show people that you cannot do it, does not help.
Tena unawapa hoja za kusema.
You give them reasoning to talk.
Unajishushia heshima yako na kushusha heshima ya nafasi Mungu aliyokupa.
Amen.
That's the vice versa.
Hicho ndio kinyume.
All people, they have to see you.
Watu wote wakuone kwamba unayaweza.
You can make it. Wewe, hiyo ndio huduma.
That is the ministry.
Hiyo ndio huduma.
That is the ministry.
Hiyo ndio huduma.
That is the ministry.
Unasimama mbele za watu unaonyesha inawezekana.
You stand before people and say that it is possible.
Yaani wakikuangalia na kutazama wanaona njia ile pale.
That if they look at you, they know that the way is there.
Lakini sirini hujui njia ya kupita.
But in the secret, you don't know the way to pass.
Musa ndio ilivyo, Mungu alivyomsaidia hivyo.
That's how Moses was helped by God.
Anawaambia Israeli, twendeni Kanaani.
He tells Israelites, let's go to Canaan.
Hajawahi kanyaga hapa juu, lakini ana ujasiri. Anambia tutaenda.
He's never been there, but he's strong that will go.
Wanaanza kunyanyua njia, wanaenda.
They start to walk.
Wakipata matatizo hawana Mungu, wana Musa.
When they face problem, they don't have God, they have Moses.
Musa, umetuleta huku tufe njaa, tuteseke.
Moses, you brought us here so we can die hungry, to be tormented.
Musa anawaambia subirini leo mkauone mkono wa Bwana.
And Moses tells them, wait, so you can see the hand of the Lord.
Yeye mwenyewe akirudi sirini analia, anawaambia Bwana,
And he goes back to the secret place and say, Lord, huu ndo mwisho wa mimi na watu hawa.
that's the end of me and these people. Wanamrudia Musa, wanamwambia Musa, umetuleta tufie huku.
They go back to Moses and tell Moses that you brought us here to die, that we should be destroyed here.
Yaani kwamba sisi tuje tuharibikie huku. Wao wanamuona Musa, lakini Musa mwenye unyenyekevu mbele za Mungu wa kumuonyesha Mungu, hawa watu mimi siwawezi, wala njia ya kwenda siijui, wewe Mungu utatuonyesha njia.
They see Moses, but Moses who is humble before the Lord, to show the Lord that these people, but only you, God, can show us the way.
Alafu Musa anatokea mbele za watu anawaambia, simameni leo mkauone mkono wa Bwana.
And Moses appeared before the people.
Wanaambia Nesi, mtauona leo mkono wa Bwana.
You will see today the hand of the Lord.
Alafu Mungu anamtokea Musa anamwambia, unanililia hata lini?
And God appears to Moses and says, until when will you cry?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Tell the Israelites to go forward.
That's a law in life.
Hiyo ndio kanuni kwenye maisha.
Ona vile kujilizaliza mbele za watu, mimi sijui, mimi siwezi, mimi jamani, mimi zeze tauna habari.
You think crying before people is going to help?
Acha watu wote, jumlisha na maadui zako,
Let all the people plus your enemies,
waone ya kwamba una ujasiri wa kutosha,
let them see that you're strong enough,
unaweza hicho Mungu alichokupa.
that you can do what God has given you to do.
Lakini sirini, hata kama uone njia, hata kama unaona, huo ndio unyenyekevu.
But in secret, even if you don't see the way, that is humbleness.
Unyenyekevu sio kuja kulia makamasi mbele za watu,
Humbleness is not to cry before the people.
ni tatizo la ubongo.
That is a psychological problem.
Wewe ashumu Musa naye anajitokeza mbele za watu anasema, Bwana asifiwe kanisa la Misri.
Assume Moses appears before people and say, praise the Lord, the church of Egypt.
Misri hata tunaenda wapi jamani?
I don't even know where we are going.
Wangemkata Musa mapanga.
They would cut his head.
Hawa watu walikuwa wako serious na maisha yao kupita kawaida.
These people were serious with their lives.
Lakini Musa mbele ya Akani, maadui wameinuka, lakini bado anasema mtauona mkono wa Bwana.
But Moses before Achan, the enemies,
Wanataka maji jangwani, unachezea wewe maji katikati ya jangwa, unaliaje mbele za hawa watu?
they want, how do you cry before those people?
Jamani, Mungu wangu, tufunge wote jamani, mkesho.
Let's fast, all of us.
No, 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 no. Musa anawaambia tulieni leo.
No. Moses said, wait, you will see the hand of the Lord.
Hey, mtauona mkono wa Bwana. Yeye anageuka anaenda kwenye anazunguka kwenye milima huko analia na yeye Baba. Mungu anamwambia nini? Nyanyuka, kuna mwamba pale.
And God is telling him, wake up.
Anachukua nini? Fimbo, anamwambia shika fimbo, anasema chukua fimbo, anachukua fimbo.
A stick. And he takes a stick
Anasema, mwamba upi huu hapa eh?
and he goes to the rock.
Siku moja walimkasirisha akasema, enyi waovu.
One day he was angry and he said, you evil.
Hapo ameshaona njia ya kupita.
He's already seen the way to pass.
Waite watu waovu, una maji ya kuwapa ndo utaelewa.
Now call them evils and then you don't have the water to give them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akanyanyua fimbo akasema, enyi waovu, niwatolee maji kwenye mwamba huu.
He raised up his stick and he said, you evil, I should give you water from this rock.
Wakamwambia toa kama una uwezo.
And they said, remove it if you have the power.
Akasema ni waovu wakubwa nyinyi, nitoe nisitoe?
And he said, you evil, should I remove it or not?
Wakamwambia toa kama unaweza. Akasema ngoja niwaonyeshe.
And he said, let me show you.
1, 2, wa.
Wow.
Wakasema yeye we ni mtu wa Bwana. Alafu yeye saa hiyo hiyo ana ugomvi na Mungu.
Amen. And at the same time, he had conflict with God.
Maana yake ni nini? Maelekezo ya sirini ya unyenyekevu alishindwa kuyadhibitisha hadharani.
What does it mean? He could not.
Listen people, let every man including your enemies.
Sikilizeni watu. Acha watu wote hadi maadui zako.
Usiruhusu adui yako aone machozi yako, lakini acha Mungu aone machozi ulionayo.
Do not allow your enemy to see your cry. Let God see your tears.
Wewe unaonyesha maadui hawana huruma.
You are showing your enemies they don't have any compassion.
Kazi walionayo ni kuua. Waue maono yako, waoe ndoa yako, waue watoto wako.
They can kill your vision, kill your marriage, kill your children.
Hawana huruma hao maadui.
They have no compassion, your enemies.
Unyenyekevu, nasema udhaifu unaoonekana hapa ni udhaifu wa kugundua wewe ni mwanadamu na bila Mungu huwezi.
The weakness that I'm talking about here is the weakness that without God you cannot do anything.
Na hiyo ni neno la kuongea na Bwana sirini.
And this is how you talk to God in secret.
Lakini mbele za watu, mbele za watu tunajua tunapoenda.
But before people, we know where we are going.
Yes. Nihurumieni we.
Have compassion.
Unaanza kuuliza hivi nimefanya vizuri au nimekosea?
And you start to ask them, did I do well or not?
Hebu niambieni jamani, niambieni, niambieni.
Tell me.
Hivi nilichofanya ni unakutana na adui ambaye alitaka hiyo nafasi.
You meet the enemy that wanted that position.
Anakwambia wapi?
And they said what?
Kwanza ulipokosea ni ulivyovaa kwanza.
The first thing where you're wrong is how you dressed up.
Ingekuwa ni mimi singevaa ulivyovaa.
If it was me, I would not wear the way you wear.
Saa hiyo hiyo mpaka miguu inakosa nguvu.
At the same time, you cannot have strength anymore.
Sasa jamani niambie, unamwambia niambie tu, moyo uko open, lakini maumivu unayoyachukua Mungu ndo anajua.
You tell them to tell you the truth, but the pain that you carry.
Nilikuwa naonyesha walio dhaifu, ndio umeelewa aina ya wadhaifu wanaohitajika hapa.
I was showing you. Have you understood?
So wadhaifu wa kuonyesha watu
It's not those people that are weak.
is a sign of foolishness to prove to people that you cannot make it.
Hiyo ni alama ya upumbavu.
That's a sign you are a fool.
Hiyo ni alama wewe ni mpumbavu.
Maana yake unatengeneza nafasi ya kudharauliwa.
That means you're creating a position to be despaired.
Alafu kesho wanakudharau, unasema wamenidharau, wamenidharau, wamenidharau.
And next time you say that they despair you.
Ni wamenidharau, wamenidharau. Wewe ndio umekaa wa kudharauliwa, endelea kudharaulika jinsi ulivyo.
You created that for yourself. Continue being like that.
This kind of weakness is where a man submit to God
Aina hii ya udhaifu ni pale ambapo mwanadamu anajishusha chini ya Mungu na kumhakikishia Mungu kwamba bila wewe Mungu siwezi kufanya chochote.
and prove to God that without you, Lord, I cannot do it. But before men,
Lakini mbele za watu anaweza kuhakikishia kila mtu kwamba nina nguvu.
he proved to everyone, I am strong. Yaani kuna wakati unasema mbele za watu unasema nina.
There are times you stand before people and say, I am strong.
Wewe unafikiri kwa nini Yesu hakulia machozi ya damu mbele ya wanafunzi wake?
Why do you think Jesus did not cry before his disciples?
Kaa chini. Hujasoma? Alipowachukua akawapeleka Gethsemane, alilia mbele yao.
When he took them to Gethsemane, did he cry before them?
Kwa nini? Kwa nini?
Why?
Kuna brandi zingine lazima zitunzwe.
There are other brands, they must be preserved.
Wewe unalia mbele ya Yuda, si umemrahisishia kazi ya kukuuza?
You cry before Judas, you've made his work easy.
Lakini mwili ni dhaifu. Yuda anasema tummalize haraka.
And Judas says, let's finish him early.
Yesu maandiko anasema aliwachukua Petro na Yohana wakaenda kwenye maombi.
Jesus said he took Peter and John.
Walipokuwa kwenye maombi akajitenga nao kiasi cha jiwe kuruka.
And when he was in prayer, he separated himself.
Akaenda akainama akalia akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Akalia.
He cried.
Alafu akajifuta machozi akasema, ngoja nikaangalia wale wapumbavu wanaomba kweli.
And he wiped his tears to go check on them if they were praying.
Akawakuta majamaa wanakoroma.
And he found them sleeping.
Wamekoroma, akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni.
He says, pray.
Lile neno lilikuwa sio la kirafiki.
And that was not a friendly word.
Kama aliwahi kukemea, ile ndio ilikuwa kemeo la capital letter.
If he's ever rebuked, that was a rebuke for capital letter.
Asema amkeni muombe msije mkaingia majaribuni nyie.
He said, wake up and pray so that you cannot enter into temptation.
Maombi haya sio kwa ajili yangu. Mimi nawataka muombe kwa ajili yenu wenyewe. Maana nimegundua hata maombi yenu haiwezi badilisha maombi yangu.
These prayers are not for me.
Kama Mungu hajanisikia mimi, wewe ni nani Petro?
If God has not heard me, who are you, Peter?
Na ndio maana kuna wakati mwingine lazima uwe matured enough. Mungu asiyekusikia wewe, kwa nini unafikiri kwamba ataweza kumsikia mtu mwingine kwa niaba yako?
And other times you're supposed to be matured enough to know that the God that does not hear you, how will he hear somebody else?
Wewe hakusikii.
He does not hear you.
Lakini unaamini evangelist akiomba atasikia. Ni kweli kwa sababu mimi ni kuhani. Lakini kwa nini usitafute na yeye akusikie wewe?
But why shouldn't you also seek so that he can hear you?
Yesu anakuja kwa mitume.
Jesus comes to the disciples.
Anawakuta wamelala.
He finds them asleep.
Akawakemea.
And he rebuked them.
Akawaamsha.
And he woke them up.
Akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni.
And he told them, pray so that you not enter into temptations.
Wakanyanyuka wakajidai wanaombaomba.
And they woke up and pretended to pray.
Anawaamsha kina Petro ambaye amewaambia mtanisaliti.
He woke up the Peter and
Unajua juzi nilikuwa nasoma andiko nikashangaa sana.
I was reading a scripture and I was surprised.
Yesu akamwambia Petro, wewe utanikana.
Jesus told Peter, you will deny me.
Petro cha kwanza akamwambia Yesu, cha kwanza hicho,
The first thing Peter said,
wajapochukizwa wote kai kwa ajili yako, mimi siwezi kuchukia.
if all people are abroad, for you, I cannot be angered.
Hapo ameambiwa tu utani, akamwambia we wajapochukizwa wote, yani kwa tafsiri nyingine wote hawaacha wachukie, wakasirike, wakukatae, mimi siwezi kukuchukia wewe.
He was only told that you will deny me. What it means that he said,
Yesu akamgeukia akamwambia sasa kabla ya jogoo kuwika, yani ikabidi ampe unabii sasa. Akamwambia kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu.
now he prophesied to him.
Jambo la tatu Petro akaongea akasema hata ikiwezekana kufa. Yani Petro alikuwa anakataa kwa ujasiri.
Peter was so strong to deny it.
Anamwambia hata ikiwezekana kufa kwa ajili yako
He said, even if I have to die for you, I will die.
nitakufa.
Yesu akamwangalia, akamwambia hujui unachosema.
And Jesus looked at him and he said, you don't know what you're saying.
Hujui unachosema.
You don't know what you're saying.
Ndio maana nataka niwaambie neno, kuna dhambi moja ambayo ukiishinda umeshinda vitu vingi, ni dhambi ya usaliti. Betrayers killing ministries.
Wasaliti ambao wanaua huduma.
Betrayers killing marriage.
Wasaliti ambao wanaua ndoa.
Mungu anataka sisi wote mbele zake tukumbuke hatuwezi lolote.
God wants us all before him. We should remember that we cannot do anything.
Na huo ndio unyenyekevu.
And that is humbleness.
Na huo ndio udhaifu wetu kwake.
And that is our weakness before him.
Lakini mbele za watu hatuwezi kuja tumekunja shingo namna hii.
But before people, we cannot come here weak.
Huo ni ugonjwa.
That is sickness.
Mbele za watu lazima watu, sio kwanza unajua, mimi sijionyeshi kwamba naweza. I prove I can do everything.
I do not show myself that I can do it.
Kwa hiyo sikutumi ukajionyesha kwa watu unaweza. Wewe unaweza mambo yote.
I don't send you to show them that you can do it. You should be able to do it.
Lakini mbele za Mungu ni pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote.
But before the Lord, without him, we cannot stand.
Imeandikwa, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote.
Because without me,
Huo ndio unyenyekevu unaotakiwa mbele za Mungu.
you can do nothing. That is the humbleness that is needed before the Lord.
Now you are pretending before men
Sasa una pretend mbele za watu
and you are pretending even before God.
na pia unaigiza mbele za Mungu.
Kwisha habari yako.
You are finished.
Acha watu wote na maadui wakikuona kila wakati waone wewe unaweza.
Let all people and your enemies,
Na sio wewe unaweza, Bwana anakuwezesha.
and not only you that can be able to do it, God enables you to do it.
Yes. Alafu sirini, wewe unajua siri yako na Bwana.
And then in secret, it's your secret between you and the Lord.
Chukua yale mambo yote mwambie Bwana,
Take all the things and tell the Lord, you know, without you, I cannot do it.
unajua bila wewe mimi siwezi. Alafu unamwambia neno nilikufundisha jana kama unakumbuka.
And then you tell him the word I taught you yesterday.
Unamwambia Bwana, hii sio kwa ajili ya utukufu wangu.
You say, God,
Yaani jitukuze wewe kupitia mimi.
glorify yourself through me,
Yaani mimi ni chombo cha kupitisha utukufu wako.
that I am a vessel to pass your glory. Appear before people.
Biblia inasema jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Bwana.
The Bible says, make sure that you show yourself as you've been accepted by the Lord.
Au hujasoma hilo andiko? Yaani Mungu hakukosea kunifanya mimi Apostle Daniel,
That God did not make a mistake to make me Apostle Daniel, to make me this kind of evangelist.
kunifanya mimi mwinjilisti huyu. Hajakosea ndani ya taifa.
He did not make a mistake in the nation.
We sema unavyosema, tabiri unavyotabiri, omba unavyoomba, zungumza unavyozungumza.
Say whatever you're saying. Prophesy the way you prophesy. Pray however you pray.
But God was not wrong to appoint me as an evangelist in the land.
Speak however you speak. Lakini Mungu hakukosea kunifanya mimi mwinjilisti kwenye taifa.
Na sitasimama kama mtu mwenye huruma.
But I will not stand as a person with compassion.
Yaani mtu ambaye anahurumiwa hamna.
That a person that needs compassion.
Nazozihitaji ni huruma za Mungu tu.
What I need is the compassion from God.
Za wanadamu hazinifikishi popote.
The ones for men will never reach me anywhere.
Timotheo wa pili 2:15 anasemaje?
Done.
Jitahidi kujionyesha kuwa ume. Anaposema jitahidi maana yake ni nini? Sio kitu kirahisi.
When he says try, that means
Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
show yourself that you've been accepted by the Lord.
Yaani jitahidi kujionyesha namna hiyo.
Show yourself like that.
Yaani mazingira yatakuja kuonyesha kama ufai, ulikuwa uwezi, lakini we jitahidi kujionyesha.
Just make sure that you,
Sio kwa shetani, kwa watu.
not to Satan, but to people.
Unyenyekevu wa kibinadamu
Human humbleness before the Lord is just hypocrisy.
mbele za Mungu ni unafiki. Kuna unyenyekevu wa Mungu na unyenyekevu wa kibinadamu. Watu wengi tunafikiri unyenyekevu wa kibinadamu ndio una maana mbele za Mungu. No, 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 no.
Many people, we think that human humbleness before the Lord is what matters.